Heshima ni huyu Kalonzo Musyoka. Kama kuna jamii imekosewa heshima na kutukanwa na madharau ni jamii ya Wakamba. Wakati umefika turudishe, turegeshe heshima ya jamii ya Wakamba. Harambee! Huyu Kalonzo Musyoka ni mtu yuko na msimamo. Huyu Raila alikuwa amembandika jina ya watermelon na ni uongo. Huyu Kalonzo amesimama na Raila miaka 15, wanaanguka pamoja, anaenda serikali anamwacha nje, Kalonzo anasimama na yeye. Amemfanyisha yeye interview, amemfanyisha aibu huyu mtoto ya Sekuru, na huyu bado wacha yeye. Mtu ambaye hana msimamo Kenya, watermelon ile baya zaidi Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Raila ni watermelon, si watermelon? Ni msaliti, si msaliti? Amedharau kama bado wadharau. Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi, ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee! Mimi nataka nimuhakikishie nyinyi, sisi Martha Karua hapa, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Justin Muturi, huyu Mithika Linturi, tutatembea pamoja na mtoto wenu, na sisi tutakaa tutoe mtu mmoja ya kupambana na William Ruto, si ndio? Ile hakikisho nataka nitoe, sisi hatutapeleka hii mtoto wenu kwa interview, hatuwezi fanyia yeye aibu kama hiyo, kwa sababu hiyo ni kukosea jamii heshima. Mimi nataka hakikisho moja watu wetu waito muyaseo muyaseo enge muyaini museo na mabinda othe. Mimi nataka mnihakikishie huyu mtoto wenu msiwache yeye kwa mataa. Njia ya kuacha yeye kwa mataa ni kukosa kuchukua kura. Kama mnataka yeye kuwe rais wa Kenya bila kuchukua kura, atachaguliwa na nani? Wakamba mtachukua kura? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo, si ndio? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi ya mguu? Nani ameiba pesa ya masomo? Nani ameiba pesa ya madawa? Kasongo aende asiende? Mtachukua kura watu ya Kitui? Mimi naomba nyinyi, nataka mufikishe kura milioni 4.5 ya watu ya Ukambani, si ndio? Mtafanya hivyo pale kwa Eugene Wamalwa wafikishe milioni 6. Pale kwa mlima tukiwa na Martha Karua na Linturi na Muturi tuweke milioni 10. Kasongo ameenda nyumbani, hajaenda? Ameenda, hajaenda? Muko tayari tufukuze Kasongo? Muko tayari? Kasongo aende asiende? Ya mwisho, Kasongo anakuja hapa tarehe 20 hapa kwa stadium, na ametaka muende hapo kusikiza uongo, na si mbaya, lakini huwezi sikiza uongo bure, lazima ulipwe. Tumekubaliana sisi pale mlimani, alikuwa hapo tukakula yeye bilioni 1 na tulijipanga vizuri. Nataka nichanue nyinyi, nimchanue Wakamba, nimsichanue? Nimchanue, nimsichanue? Pale.